Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshusha kijambo bidada Zari the Boss Lady all the way from South Africa, lakini pia kutoboa siri ambayo imekuwa ikiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya Zari the Boss Lady pamoja na kibenteni wake, hapa namzungumzia mzee mzima Shakibu, ambapo hivi sasa bwana kumekuwa kukiandikwa story zikimhusu Zari na Shakibu kusema kwamba Zari bana amekuwa akimdhalilisha sana Shakibu kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba alikuwa hana msaada wowote kwa bibi Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba Zari alikuwa akimsaidia mzee mzima Shakibu, kwa maana kwamba Shakibu bana alikuwa kibenteni wa bidada Zari the Boss Lady. Sasa baada ya Zari the Boss Lady na mzee mzima Shakibu bana kugombana, watu wengi walitaka kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya Zari na Shakibu, kuna nini ambacho kimepelekea kusababisha bana Zari na Shakibu kugombana. Jibu linakuja kwamba kumbe mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi bana ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha bana Zari na mzee mzima Shakibu bana kugombana. Hii ni kutokana na siku ya juzi bana Diamond aliondoka hapa nchini Tanzania kuelekea huko South Africa na moja kwa moja alifikia nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na dhahiri shahiri kilichompeleka Diamond huko South Africa ni happy birthday ya mtoto wake anajulikana kwa jina la Tiffah, ambapo alitimiza miaka 9. Sasa Diamond bwana alipofika nyumbani kwa bibi Zari the Boss Lady, Zari bwana alimpokea vizuri sana mzee mzima Diamond kwa kuanza kukumbatiana naye, kuchapana mabusu, kula pamoja, kumlisha. Ilionekana kwamba kama vile wanataka kukumbushia zile enzi za zamani, kwa maana kwamba Diamond na bibi Zari the Boss Lady wote tunafahamu kwamba walikuwa ni wapenzi na wamepata watoto wawili. Sasa huenda kwa labda Diamond alikuwa anataka kurudisha yale ya zamani ambayo alikuwa akiyafanya na bibi Zari the Boss Lady, lakini pia Zari the Boss Lady huenda ikawa labda naye pia alimmiss mzee mzima Diamond, na ndio maana Diamond alipowasili nyumbani kwa bibi Zari the Boss Lady mahaba yalikuwa moto moto, na inaripotiwa tu kwamba Diamond bwana alishtukiza tu kwenda kwa bibi Zari the Boss Lady, na Zari bwana muda huo alikuwa na mume wake Shakib. Sasa kitendo cha Diamond kuvamia tu nyumbani kwa Zari the Boss Lady kisa mtoto wake sijui kuanza kukumbatiana na Zari, kitendo hiki bana kilimuumiza sana mzee mzima Shakibu, na inaripotiwa kueleza kwamba Shakib bana aliondoka ule usiku ambao Diamond alifika pale nyumbani kwa ajili ya kufanya party ya mtoto wake ambaye alileta mazawadi mengi sana, mpaka kwenye video fulani hivi ambayo imesambaa kwa mitandao ya kijamii ilionekana Zari the Boss Lady akizungumza kusema kwamba umetuletea zawadi nyingi sana Diamond, nashukuru zawadi zinatosha, kwa maana kwamba nashukuru unamjali mwanao, nashukuru wewe ni miongoni mwa wanaume ambao wanastahili pongezi kwa sababu unajali sana watoto zako Diamond. Diamond nakupenda sana. Ni kauli ambayo alikuwa akizungumza bidada Zari the Boss Lady kwenye hii video ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii, na ndio hiyo ambayo imepelekea kusababisha Shakib bana kumind. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kufurahia hiki kitendo ambacho amekionyesha Zari the Boss Lady na mzee mzima Diamond, yaliyokuwa mzee mzima Shakibu alikuwa humo ndani. Hata kama mtu unamhudumia haiwezi kawa vizuri kitu cha namna hii. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akafurahia, na ndio hicho ambacho kilitokea kwa mzee mzima Shakib bana, aliamua kumind na kuondoka zake huko nyumbani na kutokomea kusikojulikana. Sasa alipofika huko bana, akaanza kumtumia message Zari the Boss Lady kumwambia kwamba hiko ambacho umekifanya sio kitendo kizuri, hata kama unanisaidia, hata kama unanihudumia, kwa hiko ambacho umekifanya sio kitu kizuri kabisa. Kweli ni kwamba sijapenda, na Diamond ilibidi aone kwamba we ni mke wa mtu. Sasa kitendo cha yeye kuja tu bila taarifa, kitendo cha yeye kuja tu kuja kufanya hiyo party, ni kweli huyo ni mtoto wake, lakini anatakiwa afahamu ya kwamba wewe sasa hivi uko na mahusiano na mume wako. Kwa hiyo ilibidi upate ruhusa kutoka kwa mume wako, lakini yeye amekuja tu from nowhere kwa kulingia umaarufu wake. Kwa hicho ambacho amekifanya kweli ni kwamba sio kitu kizuri. Ni kauli ambayo alizungumza Shakibu kwa hasira kali sana, kwa sababu alikuwa amechukizwa sana na kitendo cha Diamond kuvamia tu nyumbani kwao na kuanza kukumbatiana na baby girl wake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Shakib bana kuanza kumind na Zari the Boss Lady kumwambia kwamba Shakib bana hana ruhusa ya kumgombeza Zari kwa sababu Zari amekuwa akimsaidia Shakibu kwa kila kitu, hana kitu ambacho analeta Shakibu, kwa maana kwamba Zari yeye ndio kila kitu kwa Shakibu. Kwa hiyo Shakibu ilibidi afunge mdomo wake akae kimya. Sasa kitendo cha Zari kumwambia Shakibu ya kwamba afunge mdomo wake akae kimya alimuibua bidada Mange Kimambi, na Mange Kimambi bwana, kiukweli kama tunavyomfahamu ya kwamba Mange Kimambi na Zari hawaendani, kwa kwamba Mange Kimambi na Zari ni chui na paka, ni Kumbusha tu kipindi fulani hivi ambapo Zari aligombana na Shakib kisa huyu huyu Diamond. Tuliona Zari, I mean, mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani alimuita mzee mzima Shakibu. Kufika huko alianza kufanya interview na kuanza kumkosoa vibaya sana bidada Zari the Boss, ilionekana kwamba amekuwa akimuendesha sana Shakibu, na Mange Kimambi alimpa pesa Shakibu kumwambia kwamba ni heri Shakibu uanze maisha yako, achana na Zari. Tuliona baadaye Zari alimwomba msamaha Shakibu, mambo yakaisha, wakarudiana. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza tena bidada Zari the Boss kumkosoa mzee mzima Shakibu, Mange Kimambi bwana alimind na kuanza kufunguka mazito kumhusu bidada Zari the Boss na kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa hawaifahamu. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter bidada Mange Kimambi kumtahadharisha bidada Zari the Boss. Amesema ya kwamba we Zari, wewe una nini ambacho unamfanyia huyu mwanaume? Mbona hakuwahi kutuambia kwamba kuna pesa nyingi ambazo umempa? Nikikumbuka tu kipindi fulani alizungumza kwamba pesa nyingi ambayo alishakumpa ni shilingi 2000 ya Kitanzania. Sasa kwa mwanaume kama Shakibu kumpatia shilingi 2000, kweli unajielewa wewe mdada? Kwa nini unashindwa kutunza utu na heshima ya mwanaume? Kama uliona kwamba unamtaka Diamond, kwa nini ulikubali kufunga ndoa na Shakibu? Tena mmefunga ndoa kwa sheria kabisa. Wewe na Shakibu ni mtu na mume wake. Sasa kitendo ambacho umemfanyia Shakibu sio kitendo kizuri na stahili kufurahishwa hata siku moja kwa hiki ambacho umekifanya. Kweli ni kwamba kwa tukio ambalo umelifanya inabidi uone aibu mtu mzima ovyo. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kinaendelea. Hii ni baada ya Shakibu bana na bibie Zari the Boss kugombana kisa mzee mzima Diamond ambaye ni mzazi mwenzie na bibie Zari the Boss, baada ya Diamond bana kuvamia nyumbani kwa Zari the Boss Lady, lengo na nia kwenda kufanya happy birthday, kusherehekea happy birthday na mwanae Tiffah. Ni kitu ambacho kiukweli watu hawakukipenda. Amesema kwamba ni bora Diamond angeandaa hiyo party sehemu nyingine kuliko nyumbani kwa Zari. Kwa nini amekuwa kila anapoenda South lazima afikie kwa Zari wakati tayari anafahamu kwamba Zari na yeye na I mean Zari ana mume wake? Sasa kitendo cha yeye Zari kumkaribisha Diamond nyumbani, hakuna mwanaume ambaye anaweza akafurahia, na ndio maana wanaume wengi sana huwa hawataki wanawake ambao tayari wana watoto, kwa sababu ni ngumu sana mtu kuachana na mume wake ambaye amezaa naye. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea. Na nini cha kuzungumza juu ya kitendo cha Diamond alichokifanya kwenda kuvamia nyumbani kwa Zari the Boss Lady, lengo na nia kwenda kufanya birthday ya mtoto wake? Unasema kwamba kitendo cha Diamond kuvamia nyumbani kwa Zari wakati anajua kwamba Zari na mume wake, unasema kwamba ni kitendo kizuri sana. Na unasema kwamba Zari the Boss Lady kumtukana Shakibu kumwambia kwamba amsaidii chochote kwa hiki ambacho kinaendelea, unasema kwamba ni kitu kizuri. Na una nini cha kumshauri mzee mzima Shakibu juu ya haya ambayo amekuwa akiyapitia? Hebu drop your comment hapo chini juu ya hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy. Tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.